Nigeria tayari wao wamesha qualify. Watu ambao tunapambana nao ni Uganda, na kwenye mchezo wao wa mwisho walitufunga. Tuna mechi dhidi ya Niger ambao tulitoka nao sare pia. Inaonekana mara nyingi tunapokuwa kwenye uwanja wa nyumbani na mechi ambazo zinazohitaji ushindi, tumekuwa tunashindwa ku maintain ile pressure. Ni nini kinapelekea? Ni kwamba wachezaji wanakuwa na wao wako overconfidence ama hawanashindwa kuhimili mazingira haya ya pressure, licha ya kwamba tuna wachezaji nyota kama hawa kina Himidi wanaocheza soka kwenye ligi kubwa na ambazo zina ushindani wa hali ya juu?
Okay. Of course ni mechi ambayo inahitaji kupata matokeo. There's no way. Ni mechi ambayo itafungua mlango wetu. Tumekuwa katika kipindi cha karibuni hatupati matokeo mazuri katika uwanja wa nyumbani. That's to be honest. Nafikiri wachezaji wanaweza kuwa pressure zaidi. Kwa hivyo ziko weakness ambazo tunajaribu kuzirekebisha. Moja kitu ambacho tunafikiri bado wanakuwa wanacheza katika under pressure, especially wanapocheza. Kwa hivyo tumelifanyia kazi swala hilo na naamini kwamba mentality wako vizuri na nafikiri hicho kitu kitaongoka.
Swali lingine.
Naitwa Hussein Shafii, mwandishi wa habari kutoka TBC. Mara nyingi timu za taifa huwaga hazikutani mara kwa mara, inatokeaga kwa sababu maalum tu kwa mashindano ya kimataifa wanakutana. Nitaka kufahamu kutoka kwako coach kwamba muda uliopata au muda mliopata kuandaa kikosi unatosha na haitakuwa sababu kuelekea mchezo wa kesho.
Mimi nafikiri muda unatosha. Haya mashindano yako back to back. Bado mimi nafikiri sasa hivi tuna muda mzuri tumepata kulinganisha na mechi ambayo tumecheza na Uganda ambazo zilikuwa back to back. After 3 days mnacheza mechi nyingine. Hapa tumepata more than 10 days. Kwa hivyo mimi nafikiri kulingana na mashindano haya zinatosha. Preparation na national team ni wachezaji ambao of course wako vizuri, wanakuja kwa muda mchache tunapata muunganisho. Kwa hivyo unatosha kiasi fulani.
Swali lingine.
Kusupport team, aje kusupport timu yake. Hii ni timu yenu, so tunawahitaji sana nyinyi kwa ajili ya sisi kufanya vizuri. Na asanteni.
Wanawahitaji sana mashabiki ili kuweza kufanya vizuri kwa ajili ya hamasa. Maswali kwa Himidi Chumvi.
Naitwa Isa Deni kutoka Bongo 5. Kwanza Himidi, mambo vipi? Nimefurahi kukuona ndugu yangu. Nataka nifahamu kama mchezaji mwandamizi katika kikosi cha timu ya taifa, kuna wachezaji ambao wameitwa kutoka mataifa tofauti, wanatoka nje, wewe unawaambia nini? Maanake wengine ndio mara ya kwanza, watu kama kina Taumia.
Kama nilivyosema mwanzo, hii ni timu yenu, ni timu yetu. Mtanzania yoyote ana nafasi na anastahili kucheza hii timu. So kwa sisi ambao tuko experience kidogo, ni kazi yetu kwa yote anayekuja, iwe kwa mara ya kwanza au amekuja mara nyingi, kumkaribisha, kuzoea atmosphere ya timu na kujiona yuko nyumbani ili aweze kuchangia chochote alichonacho kwa ajili ya timu yetu.
Yes, Himidi, nikupongeze kwa
Jitambulishe tafadhali.
Nixon Bom kutoka Wema TV. Moja kwa moja kwenye swali, Himidi, wewe ni professional. Matokeo ya mwisho ya timu hayakuwa mazuri kwetu sote kama Watanzania. Binafsi kuitwa tena timu ya taifa, kuna wachezaji ambao ni mara yao ya kwanza, wengine hawajaitwa kwa muda mrefu, mchanganyiko uliopo, binafsi unatazamaje mentality iliyopo hivi sasa kuelekea kwenye mechi dhidi ya Niger? Wachezaji wanaitaka mechi au tayari matokeo ya mwisho yaliwa let down?
Of course, matokeo ya mchezo wa mwisho yalitu let down sisi, naamini na Watanzania wote kwa ujumla, na yalituachia kama kidonda au tuseme deni. So kwa kila aliyekuwepo sasa ambaye labda ndo mara ya kwanza kuwepo na aliyekuwepo katika mechi iliyopita, anajua nini tutakuwa tufanye ili tuweze kupata matokeo na kuwasahaulisha kitu kilichotokea. So naamini wachezaji wote wako tayari kuanzia wapya tena ambao for the first time nafikiri wanakuwa na kiu zaidi ya kufanya kitu kwa ajili ya nchi yao. Kwa hiyo sisi kama experience ni jukumu letu kuwasaidia waweze kudeliver kitu kinachotakiwa katika timu yetu.
Tuko katika mazingira mazuri ya kusonga katika michuano ya AFCON. Wachezaji mnalichukulia hilo kama ahadi kwa Watanzania kwamba mtapambana kwa jasho na damu?
Nafikiri katika mpira au katika mchezo, let's say mpira sasa ndio tunaongelea. Sisi jukumu letu kama wachezaji na technical Na yote ambayo iko involved na team ni kutoa 100% kwa kile alichonacho kwa ajili ya kupata matokeo. Of course hatuna matokeo kichwani, lakini ni jukumu letu kupambana kwa kadri ya uwezo wetu kwa ajili ya timu yetu kuweza kupata matokeo. So the rest itabaki kuwa